Maswali matatu kama alivyosema makamu mwenyekiti. Karibu. Jitambulishe please, unatokea kituo gani na jina lako nani?
Asante. Naitwa Brighton Masalu kutoka Standard TV, EATV. Heche, umesema mazingira ambayo jana ulikodropiwa na polisi. Wewe ni public figure wa taifa. Sasa haukuwa huna simu, hauna fedha mfukoni. Ulianzia baada ya hapo? Sababu na saa 2 usiku barabarani, mfukoni pesa hauna, simu ya mawasiliano huna. Yani baada ya wamekudrop, what was the first step? Kwamba yani sasa ulianza wapi? Yani ulifanya nini cha kwanza kufanya kwanza? Na hapo ulipoelewa sasa hivi simu nayo ama what happened?
Asante Brighton. Karibu.
Asante. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV.
Okay.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vyombo vya usalama pamoja na RC amejenga hoja kwamba wanazuia watu kwenda pale kwa sababu ya kwenda mahakamani kwa sababu ya security concern. Na jana alitumia lugha moja kwamba kuna mahali mlitamka kwamba mtakinukisha. Sasa kwa lugha kama hizo na nyinginezo, wao wanadai kwamba wao kwa sababu wana jukumu la kuhakikisha kuna usalama kwenye nchi na kwenye mkoa, wamechukua hatua za kuzuia mikusanyiko hiyo ambayo wao wanasema ita instigate violence. Sasa tunataka kujua kutoka kwa chama kwamba je, hizi kauli zenu za kuhamasishana kwenda kwenye mahakamani na hichi wanacho claim serikali na polisi ikoje? Lakini pia ikitokea sasa jeshi la polisi likaanza kupambana na Chadema, nini wito kwa wanachama wenu na wananchi ambao umewaalika kwenda kusikiliza kesi? Asante.
Asante John.
Asante, mi naitwa Joseph Kirante, natoka The Chanzo. Jana kulikuwa kuna press ya wanachama wenu ambao wanajiita kwa jina la G45. Nilitaka kupata ufafanuzi kwa sababu walilalamika kwamba chama kimesusia maoni yao na kwamba hamjasaini kanuni za maadili za uchaguzi, na wao wanaona kama chama sasa hivi kinaongozwa na kibabe na kuna sifa, kuna kama nini, yani kuna udikteta ndani ya uongozi wa chama.
Sauti please.
Nini hawa ni wanachama wenu? Nini sasa kauli ya chama kutokana na kauli hizo za wanachama wenu, na wamesema kwamba wanatishiwa kufukuzwa wanachama wao? Asante.
Asante. Kuna swali lingine? Hamna swali lingine?
Kuna swali jingine?
Hakuna makamu, karibu.
Asante.
Kuna swali moja.
Nitalichukua, niko hapa. Ehe. Nimalize alafu utaniuliza nijibu prompt. EATV, nimeshushwa barabarani. Nimeshushwa barabarani usiku saa 2, sina fedha, sina kitu chochote. Nilipokuwa kwenye mkutano, baada ya kuwa nimeshushwa kwenye gari yangu, kwa sababu polisi walipotaka tuongozane, nilimwambia yule bwana ambaye alikuwa kiongozi wa ule msafara wa polisi kwamba niko tayari kwenda hata na gari yangu au mimi mwenyewe. Wakaforce, walikuwa tayari. Unasikia kuna, ukisikiliza zile clip, kuna sehemu walikuwa wanasema vunja kioo. Kuna bwana mrefu hivi anaitwa Peter, aliamuru polisi wale wavunje kioo ili wanitolee labda kwenye kioo. Kwa hiyo kila kitu mimi niliacha kwenye gari, wallet and everything. Kwa waliponichukua had nothing, sikuwa na kitu chochote. Kwa wamezunguka na mimi all the time, na walikuwa hawaongei, wako kimya na mimi niko kimya, wanaendesha gari tu, kwa sababu wamesema wanaenda Central. Tumefika Central, wakasema unganisha. Yule wa mbele na kiongozi yule alipigwa picha, mnaweza kumtafuta mkamuuliza. Twende hivi nyoka. Hata yule wa pili ambaye tulikuwa naye Peter, kuna wakati anasema mbona tunavuka Central, akamwambia mimi si ndo naongoza, kaa kimya. Kwa Peter akakaa kimya. Kwa mimi nilikuwa naenda najua labda napelekwa Mabwepande kama wanavyofanya siku zote au sehemu nyingine wanayojua kwa tukio lolote. Na tukisema tuko tayari kwa haya mambo, Tunamaanisha hivyo kwamba tuko tayari kulipa ultimate price kuhakikisha nchi hii inarudi kwenye mikono ya sheria. Kwa sababu kwa mfano sheria yetu inakataza kumkamata, ule ni utekaji kwa njia zile. Walipaswa waje waniambie wewe uko chini ya ulinzi kwa sababu hii na hii na hii. Sasa mtafute Muliro, tafuta polisi, walinichukua wananipeleka wapi? Lakini pia kama wangekuwa watu wema, kwa nini wasingenipeleka either nyumbani kwangu au kituo cha polisi waniache pale nipate communication, niite dereva wangu aje kunichukua pale? Walikuwa nazunguka na mimi kufanya nini? Mimi nilikuwa nimeomba lift ya gari ya polisi wazunguke na mimi. Ni watu wangapi wanafanyiwa hivyo alafu wanaonekana hawaonekani? Ni kesi ngapi mmezisikia nyie watu wamekamatwa, familia inathibitisha kwamba huyu alichukuliwa na polisi, alafu polisi wanakana kabisa? Sasa kama wangenichukua kwenye eneo ambalo hakukuwa na watu, kusingepigwa picha ambayo ilionekana pale kituo cha polisi, unafikiri nini wangesema baadaye? Kwa mimi baada ya pale kuna gari moja ilisimama, kwa sababu nilikuwa nimevaa combat hivi na watu ni mtu visible, kuna mtu akasimama akasema nipande kwenye gari yake, na kwa kweli nikawa tempted. Eliza alinisaidia sana. Akaniambia no, no, usiingie kwenye gari ambayo hujui, Land Cruiser. Hatukuingia, tukachukua bajaji na kulikuwa na foleni. Kwa hiyo nimefika nyumbani kwenye mida ya saa 5 ndio kuja kusema kwamba nilipopata simu ndio nikafanya communication na viongozi wangu, na unaona chama walikuwa wananitafuta, wakina Brenda walikuwa wameenda Central, wengine waligawanyika wakaenda Mburahati, wengine wamegawanyika wanaenda wapi hapa Oyster Bay kunitafuta, kwa sababu sikuwa na mawasiliano yoyote ya kuwaambia hawa kwamba mimi nimeachiwa au niko kwenye sehemu fulani. Nilipofika nyumbani ndio nikapata communication ya kuambia watu kwamba wameniachia. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hayo, na hata nauli ni kwenda kulipia nyumbani. John anasema RC kuzuia watu kwenda polisi. Tuna polisi wa ajabu sana nchi hii, kwamba wao wakisikia taarifa za kiintelijensia wana nguvu ya kuzuia, lakini wanashindwa kwenda kukaa pale walinde watu kama sheria inavyotaka, ili watu wafanye matukio yao kwa amani. Wajibu wa polisi namba 1 ni kwenda kulinda watu wafanye hayo mambo wanayoyafanya kwa amani na yaishe kwa amani. Na mimi narudia mbele yenu, hakuna nukuu yoyote. Hiyo ni nukuu ya Chalamila, na ndio maana nimwambia asitugongee kifua sisi. Hiyo ni nukuu yake mwenyewe. Hakuna nukuu yoyote ya mwanachama yoyote. Tangu siku ya kwanza nazungumza hapa Dar es Salaam na maeneo mengine, tumesema wanachama wetu waje mahakamani kama sheria inavyosema. Hiyo ni sheria, sio discretion ya Bwana Chalamila. Waje mahakamani kwa amani, na nimeenda mbele zaidi nikasema wafunge vitambaa vyeupe kwenye mikono yao kuonesha kwamba wao ni watu wa amani, na hata wakipigwa mabomu wakae hata chini kuonesha kwamba wanafanya hivyo kwa amani. Na nyie muwepo kuwe expose mambo wanayotaka kutufanyia. Wanachama wetu tunasisitiza, mnapokuja kwenye kesi ya mwenyekiti, sisi ni watu tunataka kurudisha utawala wa sheria nchi hii. Kwa lazima sisi tuwe watu wa amani, kuonesha mfano dunia kwamba sisi ni watu wa amani na tukipewa nchi tutaiongoza kwa haki na kwa amani. Kwa hatuna sababu yoyote ya kufanya fujo, kumfanyia mtu yoyote fujo. Hatuna sababu hiyo, na hakuna mtu anayeitisha fujo yoyote kwenye mahakama, na tusingependa hilo litokee. Kwa hiyo kama watafanya fujo, labda wao wanaweza kutumia watu wao na system zao kufanya fujo, kwa sababu pia katika impunity ya level hii hao ni watu wanaweza kufanya chochote. They are so desperate. Kama unaweza kumkamata kiongozi mkuu wa upinzani ukampa kesi ya uhaini, treason. Si kama mnatafakari hiyo kesi kwa undani, treason. Treason ni mtu anayetakiwa anapanga kunini? Kupindua utawala uliopo. Tumesema tena na tena, hatujai kuwa hata na kikundi cha nani, Lissu hajai kuwa polisi, wanampa kesi. Kwa hiyo ni watu wako desperate, wanaweza kufanya chochote, lakini sisi tunasisitiza kwamba sisi ni watu wa amani na watu waje kwa amani. Na hatuna nia yoyote wala sababu yoyote ya kupambana na jeshi la polisi. Hatuna sababu hiyo. Jeshi hili ni jeshi letu, Hata tutakaposhinda dola litakuwa jeshi letu, lakini tutalibadili namna ya kuendesha mambo yake. Hatakuwa na jeshi linalotumiwa na wanasiasa kunyanyasa watu. Tutakuwa na jeshi independent ambalo watu watapata nafasi kwa merit, kwa uwezo, sio watu wa kuteuliwa na kikundi cha watu kwa ajili ya manufaa yao. Tutawatumia hao hao. Tunajua kuna watu weledi na wema ndani ya jeshi la polisi, watafanya kazi chini ya utawala wa Chadema. The chanzo, presi ya wanachama wetu. Tuna watu wanazungumza ambao ni viongozi, wamekuwa viongozi waandamizi wa muda mrefu ndani ya chama chetu. Wanajua utaratibu wa communication ndani ya chama chetu. Wanajua wapi pa kusema nini wakati gani. Tunawasisitiza wafanye hivyo. Asante sana.
Kiongozi, kuna naitwa Beyeza kutoka Kipepeo. Nataka nizungumzie kuhusu maadili ambayo walisema nyinyi hamsaini hamna. Sasa nilitaka kufahamu kwa sababu kuna chama kimesaini na kinasema kwamba kitaenda mahakamani. Sasa nyinyi ambao hamjasaini, labda kama vile ambavyo walivisaini, labda kuna kitu gani ambacho nyinyi mnasema hata kama wamesaini lakini hatutosaini?
Ni vingi. Sisi tunataka reforms za kisheria, reforms za kikatiba na reforms za maadili yenyewe. Nimetoa mfano kwamba maadili anasema mtu asiingie na simu kwenye chumba cha kupigia kura. Chumba cha kupigia kura kinatakiwa kuwa wazi iwezekanavyo ili kila mtu aone kura imepigwa, imehesabiwa na ndio iliyopigwa. Sasa unapozuia ni sehemu ya kuondoa uwazi. Kwa kuanzia kwenye maadili yenyewe kuna makosa, kwenye sheria kuna makosa. Hii wanayosema si wamefanya mabadiliko ni skirmish. Unaposema kwamba wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, lakini wewe huyo huyo unasema viongozi waandamizi kwenye wilaya. Kiongozi mwandamizi kwenye wilaya ni nani? Ni DAS. Wakurugenzi hatukuwapinga kwa sababu ya majina yao, tuliwapinga kwa sababu wanateuliwa na rais na wanapokea maelekezo ya rais. Sasa DAS ni nani? Anateuliwa na nani? DSO anateuliwa na nani? Sijui katibu nani, wakuu wa idara wako chini ya nani? Walimu wenyewe, utumishi wetu hauko independent. Ndio maana hata walimu si na nini na watumishi wote wa serikali wanaogopa kudai hata madai yao. Sisi tunatoa tusemee, tufanyie hivi, kwa sababu katiba yetu ibara ya 35 extension ya mkono wa rais inaenda mpaka kwa mwalimu wa shule ya msingi au mtendaji. Kuna sehemu nchi nyingi tu rais hana mamlaka ya kuondoa mwalimu kwenye nani, kwa sababu mfumo ipo, mifumo inayomsimamia mwalimu ni different, lakini Tanzania ni extension ya mkono wa rais mpaka kwa mtendaji wa mwisho, ndio mamlaka yake ya mwisho ya sheria. Hii ni nchi ya kikoloni na mfumo wa kikoloni. Kwa hiyo ukisema mtu yoyote utamchukua kwenye level ya wilaya katika nani iliyopo ni kujidanganya. Hii tume wanayosema tume huru, bwana mzee wa kipepeo, ikiwa inaitwa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wake alikuwa anaitwa nani? Jaji Mwambegele, huyu huyu aliyepo. Sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Mwenyekiti ni nani? Jaji Mwambegele. Unawaambia nini Watanzania? Ikiwa inaitwa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume Bwana Kailima. Leo inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, mkurugenzi wa tume Bwana Kailima. Kwa hiyo ukichukua soda ya Fanta ukiiweka kwenye chupa ya Coke inageuka inakuwa Coke. Ndivyo ilivyo dunia ya Tanzania hii. Ni ujinga kabisa. Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM. Katibu mwenezi wa CCM, mwanachama wa CCM, waziri, ni kamishna wa tume. Kwa nini hao watu wanataka kutumia bilioni 500 za Watanzania kufanya ujinga kama waliofanya mwaka jana? Tumetumia bilioni 271 kufanya uchafuzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kutumia bilioni 500 kufanya uchafuzi wa uchaguzi mkuu, wakati vijana hawana ajira. Kwa nini wasijitangaze, waendelee? Kwa sababu ndicho wanachofanya na wameshaanza kujadili bungeni. Ukisikia wabunge wa CCM wanapendekeza nani awe waziri mkuu, nani si wanamuomba Rais Samia amteue si nani, amteue Majaliwa, ndicho wanachoendelea nao. Wanawaambia Watanzania basically hakuna uchaguzi. Sasa hao waliosaini waulize kwamba mmesainije na mnalalamikia nini? Kwamba umesaini umekubaliana na yaliyomo.
Sasa unacholalamikia ni nini? Hayo watakujibuni wao. Huyu hapa kwanza alitaka kuuliza swali.
Naitwa Elisha Pius, natokea Nili Media. Kwa namna ambavyo umeeleza, uko kwenye siasa kwa muda mrefu na matukio mengi yametokea, watu wengi wamepotea, watu wengi wameuawa kwa mujibu wa maelezo yako. Sasa kwa namna ambavyo unaona hali ya kisiasa inavyoenda hapa nchini Tanzania, je, unafikiri uko salama kiasi gani wewe kama kiongozi wa chama? Unafikiri uko salama kiasi gani kwa mazingira haya ambayo umeyaeleza?
Asante. Usalama wangu uko guaranteed na Mungu. Ndio maana Lissu alipigwa risasi 16. Haijawahi kutokea duniani na amesurvive. Mungu ndio mlinzi wetu. Unapodili na watu ambao wamepotoka, mlinzi wako ni Mwenyezi Mungu. Na hii kazi hatuwezi kuacha kuifanya. Tukiacha kuifanya tutauzwa wote. Wazee wetu waliopigania uhuru walifanya kazi na wakoloni, walikuwa na tabia kama hizi. Nchi zote za Afrika kuna waliokufa katika struggle, kuna waliofika mwisho, lakini lazima tujenge tofali la kwanza na la pili. Tunaweza kuendua vita ya muda mrefu na ngumu, na Watanzania wajiandae kwa hilo kwamba tunaweza kuendua vita ya muda mrefu na ngumu, lakini chama chetu ni chama cha kiukombozi, kitafikia malengo kinayojipigania. Tungekuwa chama cha kutafuta ruzuku na kutafuta idadi ya wabunge, kuna watu wametutafuta pembeni tupewe wabunge kadhaa na ruzuku. Sisi sio chama cha hivyo. Sisi ni chama tunahitaji mabadiliko, total overhaul ya sheria zetu, tuingie kwenye uchaguzi huru na haki kwa njia za kidemokrasia, tushinde uchaguzi, tuongoze nchi. Au hata tukishindwa, tushindwe kwa haki. Tuko hivi, tuko tayari kuliko kupewa mbunge mmoja na CCM au 20 na CCM au 100. Tuko tayari kupata mbunge mmoja wa haki, tuseme huyu ndio wananchi wametupa. Au tuko tayari kukosa kabisa, tukasema wananchi hawajatuelewa, tuendelee kuelewesha watuelewe. Tuko tayari kupata wawili, tuseme hawa tumewapata kwa kura za wananchi halali. Na kuongezea hilo, hata sisi tuliokuwa wabunge huko nyuma tumekuwa wabunge kwa mapambano, watu wamekufa. Tarime mimi nimetangazwa baada ya Mwita Boke Waitei na wenzake kuuawa katika skirmishes za kuhakikisha natangazwa ubunge. Hatuwezi tena kuendelea kuwa na nchi ambayo watu ili uwe mbunge lazima watu wafe. Haiwezekani. Mfano, tumefanya uchaguzi wa ndani ya Chadema huru na haki, hakuna hata nzi aliyekufa na tumepata viongozi. Ndio tunachokihitaji, transparent, wazi, huru na haki.
Asante. John Wekesa, wewe ni mtu mkweli sana. Wewe mtu mwazi na mkweli mno. Sasa nakuzungumzia mtu kama kwenye kauli ya kina John Mrema ambaye amehujumu chama chenu kama kwa nafasi kubwa kabisa na kauli zile za ambazo akazitoa jana. Alafu swali hilo umejibu katika in a very smooth language. Nadhani sio sawa. Nakumbuka hivi kipindi mwenyekiti wenu Mbowe anakabidhi madaraka pale Msita, alisema poleni majeraha, watu wameumizwa. Alisema vile hapa kwenye jukwaa la Mbowe. Sasa mtu kama Mrema, watu kama kina Edwin Cleo, watu kama kina Catherine, watu ambao wanaishi kwenye chama chenu, kauli kama zile za jana kwamba chama chenu hakipokei maoni ya wanachama wenu, kwamba uongozi mpya wa Tundu Lissu haupokei maoni ya baadhi ya wanachama kwamba ni kigaidi. Alafu wewe makamu mwenyekiti unajibu ile swali in a very smooth language. Kama ni kweli kwamba je, kuna baadhi ya watu wa ndani ya Chadema wameumizwa bado wana majeraha yale, na je, ni kweli Chadema sasa imepasuka? Just be honest Heche, tunakuheshimu kwa neno hilo. Ni kweli sana. Tafadhali.
Narudia kusema hivi, mnisikilize kwa makini. Kwa sasa ajenda ya mkutano mkuu wa chama, mkutano mkuu ndio kikao cha juu kabisa kinachoweza kuja kikasema tumedissolve chama. Ajenda ya mkutano mkuu wa chama chetu ni no reforms no election. Ajenda ya baraza kuu la chama chetu ni no reforms no election. Ajenda ya kamati kuu tuliokaa humu tarehe 10 mwezi wa 12 chini ya mwenyekiti Mbowe ni no reforms no election. Na msemaji wa chama alikuwa huyu unayemsema. No reforms no election ndio aliyeandika na ikawa communicated barabarani. We have no time for that. Time tulionayo ni no reforms no election. Ndio msimamo wa chama chetu, na hapo ndio tunashikia break. Sasa Chadema sio gereza. Chadema sio, ni chama ambacho watu wanafata misimamo yetu na kushindana, wakiona fikra zetu zinalenga yale ambayo wanayapenda, wanaunga mkono hapa. Hatujawahi kumfungia mtu humu ndani. Katika nyakati tofauti tofauti wamewahi kuondoka watu prominent. Hakuna mtu alikuwa prominent kwenye hiki chama kama Walidi Kaburu. He went and here we are. Kwa hiyo hili sio gereza na sio sehemu ya kulazimisha watu, ni sehemu ya hiari ya mapambano. Wananchi wanatuunga mkono, Watanzania wanatuunga mkono. Na nasema hivi nikiwa namaanisha tulikuwa kusini. Bahati mbaya nyewe vyombo vyenu vya habari sio kama mmekava. Tulikuwa kusini mzee. Muulize Bwana Makara, ameenda kule amekuta vumbi. Na tuna agenda. Tunawaambia watu wa kusini mmefanywa maskini. Hata gunia la kuwekea korosho mnaagiza kutoka India. Lakini tulikuwa na mashamba ya mkonge hapa yalikuwa yanatengeneza magunia. We had agenda kule kusini, tunaungwa mkono. Ukiona zile nyomi zile sio za kusomba, ni gari inapita, oye oye, Chadema watakuwa hapa, nyomi, na tunaingia kati, mtufuatilie. Kwa hiyo sisi tunaendelea na agenda yetu, wananchi wanaunga mkono, Watanzania wanaunga mkono na wanachama wetu wanaunga mkono. Asanteni kwa kunisikiliza. Hilo mwisho wake ni hapo, hakuna majibu zaidi ya hayo. Kwa sasa no reforms, no election.
Ningependa kufahamu kwa hiyo ambayo ni msimamo wenu nyinyi kama chama kwamba no reform no election, lakini kuna baadhi ya wale wabunge ambao chama kimepoteza wanachama, wabunge 19. Imeonekana kuna baadhi ya wabunge wanaunga mkono sera ya chama na mikakati ya chama kwa sasa hivi kwa namna ambavyo inaenda kwamba no reform no election. Sasa nyinyi kama Chadema, je, mko tayari kuhakikisha kwamba wale watu wanaweza kurudi kwenye chama na kusonga mbele pamoja?
Wanajua kila mtu aliyeondoka kwa chama hiki kwa njia moja au nyingine anajua utaratibu wa kurudi ndani ya chama. Dr. Slaa alijiondoa, alipoamua amerudi, ameomba msamaha, akapokelewa. Anton Komu aliondolewa na kamati kuu, alikuwa mbunge, alikuwa mjumbe wa kamati kuu, alikuwa mkurugenzi wetu wa fedha wa muda mrefu na mbunge wa Moshi vijijini. Amerudi kwa utaratibu, ameomba kwenye kamati kuu iliyomuondoa akarudi. Wengine wote wanachama wetu wanajua namna ya kutafuta wanachama, namna ya kuomba wanachama au namna ya kurudi kwenye chama. Wanajua wao. Katiba yetu iko wazi. Na nyie someni, mjielimishe, mjue hivi vitu. Waandishi wa habari muwe na taarifa, watu wasije wakawatapikia mambo tu. Kwa mfano juzi niliona jaji anawaambia oh, au Kailima Chadema imejifuta kwenye